Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Tumsifu Yesu Kristo tena. Nashukuru Mungu kwa sala na kwa maombi, tunaendelea vizuri, tunaendelea kupata nguvu. Nashukuru kwa sala zenu. Wakati tunakutana na changamoto katika maisha, sio wakati wa kulala, ni wakati wa kusali zaidi na kumlilia Mungu zaidi katika maisha yetu, ili aweze kutuondolea ile changamoto ama hiyo shida ambayo itakuwa inatusumbua. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kusoma barua ya Mtakatifu Paulo kwa Waefeso sura ni ya 6, tutasoma kuanzia mstari wa 10 hadi 15. Hatimaye na watakeni muwe imara katika kuungana na Bwana na kwa msaada wa nguvu yake kuu. Vaeni silaha anazowapeni Mungu mpate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi. Maana vita vyetu si vita kati yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Tunapigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Kwa sababu hiyo, vaeni silaha za Mungu ili siku ile itakapofika muweze kuyapinga mashambulio ya adui, na mkisha pigana mpaka mwisho mtakuwa bado imara. Basi kaeni tayari, ukweli na uwe kama ukanda kiunoni mwenu, uadilifu uwe kama vazi la kujikinga kifuani, na hamu ya kutangaza habari njema ya amani iwe kama viatu miguuni mwenu. Neno la Mungu. Neno la Mungu silaha yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu silaha yangu. Neno la Mungu limetuambia kwamba tuko vitani. Na vile tuko kwenye vita, ni vita vya kiroho ambavyo vinahitaji kila mmoja wetu ukashike silaha. Kama ni vita vya kiroho, inamaanisha tunaenda kupigana kiroho. Tunaenda kupambana kiroho. Shika silaha zako mkononi. Shika silaha zako mkononi, tuende kupambane ulimwengu wa giza. Mambo mengi yamejaa ulimwenguni, mambo ya giza. Watu wanatoana kafara, watoto wanabakwa, unasikia ukibaka mtoto sijui wanaposhika ukibaka mtoto unasikia oh, ukibaka mtoto unatakaswa. Hii ni mambo ya kishetani, ni mambo ya giza. Unapata vitu fani fani zinafanyika katika familia zetu, katika mtaa kule ambako tunaishi, mambo inafanyika ambayo sio ya kimungu. Kwa hivyo ulimwengu wa giza umeinuka. Siku hizi hata watu hawaogopi kusema. Ukiangalia kwenye mtandao watu hawaogopi kuweka website, unasikia hii ni ya kuingia kwa mashetani, Freemason, nini nini, ufanye nini, hawaogopi. Kwa hivyo kuna kazi nyingi ya giza ambayo inaendelea hapo ulimwenguni, ambayo inahitaji mimi na wewe kama mwana Padre Pio kusimama na kusali. Mimi na wewe kama mwana Padre Pio kusimama na kusali, kusimama na kupambana nayo. Unaponyamaza, Unaponyamaza, ile giza linaendelea, litafika kwako. Usifikirie tu hilo giza liko nje. Usifikirie tu ile giza liko kwa watu wengine, liko mbali, kwangu kuko vizuri. Ziko. Haujui ni watu wangapi wanarusha mavitu zao kwako ili uharibike. Haujui ni watu wangapi wanafanya vitu nyingi hapa kwako ili uteseke au uumie. Ni bidii yetu sisi kama wana Padre Pio kusimama na kusali, kusimama na kumlilia Mwenyezi Mungu. Na siku ya leo wamesema ni vita za kiroho, kwa hivyo lazima tupambane au tupigane kiroho. Kwa sababu ni kupambana na kupigana ni kiroho, inamaanisha tuvae silaha za kiroho. Na siku ya leo nimechukua kipengele cha neno la Mungu cha habari njema. Habari njema, neno lake Mwenyezi Mungu ni silaha ambayo inamuogopesha shetani. Shetani anapogundua kwamba unalifahamu neno lake Mwenyezi Mungu, atakuogopa. Na anapogundua kwamba haujui neno lake Mwenyezi Mungu, haujui hata ahadi za alizoweka Mwenyezi Mungu kwenye Biblia, anajua kwamba wewe atakuweza. Anajua kwamba wewe sio kitu kwake. Atachukua tu muda kidogo amekumaliza. Tumsifu Yesu Kristo. Muda kidogo amekumaliza. Kwa hivyo kuna nguvu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Neno lake Mwenyezi Mungu sio tu Biblia iko huko. Ati mimi nasoma tu neno la Mungu. Kuna watu ambao ni wasomi wa neno la Mungu, lakini hawaliishi neno la Mungu, hawalisadiki neno lake Mwenyezi Mungu. Je, wewe kama mwana Padre Pio unaliishi na kulisadiki neno la Mungu? Unaliishi na kulisadiki neno la Mungu? Neno la Mungu ni uhai. Inatakana uwe na uhai wa neno la Mungu. Unapaswa kuwa na uhai wa neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu nini? Ni uhai. Neno la Mungu nini? Ni uhai. Tumsifu Yesu Kristo. Tukitumia neno la Mungu kwenye vita, tutashinda vizuri. Tukiweka neno la Mungu kando na tuende kupigana vita wenyewe, kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu wa vita ambavyo ni mapambano ya kiroho, hatutaweza. Itaonyesha hauna msingi. Umesimama kwa msingi upi? Nini kinakupa nguvu au kinakuongoza unapoingia kwenye vita? Itapendeza unapoongozwa na neno la Mungu. Itapendeza unapoongozwa na neno la Mungu.
Tapendeza unapoongozwa na neno la nani? La Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo neno la Mungu sio tu kusoma tu na kusoma kama unafanya mtihani. Hapana, inafaa uliishi. Liwe katika maisha yako. Liwe katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapoongea kuhusu habari njema, kuhusu neno lake Mwenyezi Mungu, tunaongea kuhusu Kristo. Sikiliza sana vizuri. Ukisoma Yohane sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza inasema hivi: hapo mwanzo neno alikuwako, naye alikuwa na Mungu, naye alikuwa Mungu. Tangu mwanzo neno alikuwa na Mungu. Kwa njia yake vitu vyote viliumbwa. Hakuna hata kiumbe kimoja kilichoumbwa pasipo yeye. Yeye alikuwa chanzo cha uhai na uhai. Na uhai huo ulikuwa mwanga wa watu, na mwanga huo huangaza gizani, nalo giza halikuweza kuushinda. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapopambana na ulimwengu wa giza na tumeshikilia huyu neno ambaye ni Kristo, giza halitatuweza hata kidogo. Amina. Giza halitatuweza hata kidogo. Kwa sababu gani? Tumeshikilia mwanga. Tumeshikilia nini? Mwanga. Mimi na wewe tunaposhikilia mwanga ambaye ni Kristo, ambaye alikuweko na alikuwa na Mungu, ni Kristo, na hakuna chochote ambacho kinaweza fanyika kilikuja kukuweko bila yeye. Huyu ndio neno ambaye nitakana uwe karibu na yeye unapoenda kwenye vita. Kristo. Unapoenda kwenye vita, kuwa karibu na nani? Na Kristo. Hili neno, habari njema ambaye ni neno, ni silaha ya vita. Inatakana tuishi neno, tuishi kulingana na mafundisho ya huyu Kristo ambaye ni neno, ambaye ndiyo silaha yetu. Tukishikilia hivyo kwenye neno ambaye ndio silaha yetu, hata vitu zinapokuja katika maisha yetu kupambana na sisi, zitapata sisi tuko vizuri. Zitapata sisi tuko vizuri. Anza mwana Padre Pio, jenga urafiki wa karibu na neno lake Mwenyezi Mungu. Sio tu makaratasi, hii neno lake Mwenyezi Mungu liweke katika maisha yako, liishi. Soma na tafakari na uunganisha na maisha yako. Amina. Unganisha neno la Mungu na maisha yako ya kila siku. Maisha yako isiwe kando na neno lake Mwenyezi Mungu, liwe kitu kimoja.
Na ukishikilia hilo neno lake Mwenyezi Mungu, utashinda mambo makubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo ambaye ni neno. Ukitaka kujua neno liko na umuhimu sana. Kristo ambaye ni neno, ambaye ndio Mungu. Hata yeye alitumia neno la Mungu, alifanya reference. Aliambia, kumbuka ilivyoandikwa. Alipokuwa anapambana na Ibilisi. Injili ya Luka sura ya 4. Yesu alitoka mtoni Yordani akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akaongozwa na Roho mpaka jangwani. Kristu amejaa Roho Mtakatifu, aliongozwa na Roho mpaka jangwani. Huko alijaribiwa na Ibilisi kwa muda wa siku 40. Wakati huo wote hakula chochote, na baada ya siku hizo akasikia njaa. Kristo amejazwa Roho Mtakatifu, ndio huyo yuko huko jangwani kwa siku 40 kujaribiwa na Ibilisi, na alisikia njaa. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi majaribio hukuja wakati uko na uhitaji wa hicho kitu. Sasa kama uko na tamaa, itakuwa rahisi sana kwako kuingia katika hayo majaribu kuliko kuyashinda. Usiongozwe na tamaa ya mambo ya ulimwengu. Haya, ndipo Ibilisi akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, amuru jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa, mtu aishi kwa mkate tu. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani Kristo ametumia neno la Mungu kumpiga vita nani? Ibilisi. Kisha Ibilisi akamchukua hadi mahali pa juu, akamwonyesha na mara moja falme zote za ulimwengu. Huyo shetani akamwambia, nitakupa uwezo juu ya falme zote hizi na fahari zote, kwa maana nimepewa hivi vyote. Nikitaka kumpa mtu ninaweza. Hivi vyote vitakuwa mali yako wewe kama ukiniabudu. Yesu akamjibu, imeandikwa, utamwabudu Bwana Mungu wako na kumtumikia yeye peke yake. Imeandikwa neno. Ibilisi akamchukua mpaka Yerusalemu kwenye mnara wa hekalu, akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa. Sasa Ibilisi anataka kutumia neno vibaya. Kuna watu ambao wanataka kutumia neno vibaya kwa faida zao, ndio huyu Ibilisi hapa. Lakini sisi tunatumia neno la Mungu kwa uzuri. Si eti kuna faida fulani tunataka tujitengenezee vitu, hapana. Tunataka tutumie neno lake Mwenyezi Mungu kwa mambo mazuri. Tumsifu Yesu Kristo, kwa mambo mazuri. Ndio maana kuna wahubiri wa uongo wengi wamejaa, watakutafsiria neno la Mungu lakini kwa manufaa yao peke yake, sio kwa manufaa ya kutangaza neno lake Mwenyezi Mungu. Kama wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini. Kristo anajua mimi ni mwana wa Mungu, huwezi nijitupe chini kwa tayari mimi ni mwana wa Mungu. Lakini kuna watu wa kutumia neno la Mungu vibaya. Sisi tunataka tutumie vizuri kwa faida yetu na kwa kuleta watu wengi kwa Mungu, na pia kama silaha ya kupambana na nani? Na shetani. Tumsifu Yesu Kristo, kupambana na shetani. Kwa maana imeandikwa, shetani aache mchezo bwana. Na tena imeandikwa, atawaamuru malaika wake wakulinde, na tena watakuchukua mikononi mwao, usije ukajikwaa mguu kwenye jiwe. Lakini Yesu akamjibu, imeandikwa, Usimjaribu Bwana Mungu wako. Tumsifu Yesu Kristo. Imeandikwa. Kwa hivyo kuna nguvu katika neno. Kuna nguvu za kupambana na ibilisi ukitumia neno lake Mwenyezi Mungu. Ibilisi alipokwisha mjaribu kwa kila njia, akamwacha kwa muda. Akamwacha kwa muda. Lakini nini kilichomsaidia Yesu? Ni neno la Mungu. Imeandikwa. Imeandikwa. Neno la Mungu ni silaha kwetu. Neno la Mungu ni upanga wako. Ndio sheria yako ya Kikristo. Neno la Mungu ni upanga kwako. Litumie, litumie kabisa, litakusaidia. Litumie kabisa, litakujenga. Litumie kabisa, litakufungulia njia. Neno la Mungu litakufungulia njia. Na huyu neno ni Kristo. Sasa sisi tunataka tuwe watu ambao wanatumia neno la Mungu ambaye ni Kristo, ambaye ni Biblia, ambaye ni Kristo mwenyewe, kwa kuleta ufalme wake Mwenyezi Mungu hapo ulimwenguni na kwa kupambana na nguvu za giza. Nimewaambia nguvu za giza zipo na zipo kwa wingi sana. Zipo na zipo kwa wingi sana. Zipo kwa wingi sana. Kwa hivyo ni lazima tutumie hili neno la Mungu kama upanga wetu. Ni kusonga karibu na Mwenyezi Mungu na kusali kila wakati. Tenga muda wako wa kutafakari neno la Mungu. Unaposoma, unapotafakari neno lake Mwenyezi Mungu, Mungu hukufungulia njia. Unapotafakari neno lake Mwenyezi Mungu, ndio unajua yale ambayo Mungu anataka, angependa ufanye. Sisi tukimbilie neno la Mungu. Sisi tutumainie na tusali kabisa. Tenga muda kwa familia yako kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu. Na liishi neno lake Mwenyezi Mungu, liishi katika maisha yako, ili hata shetani akikuona anaona neno la Mungu. Nimewaambia tuko kwenye vita 24 hours. Wakati tunalala kuna watu wanaruka huko nje. Wakati unaanzisha miradi zako kuna watu wanakuja kurukia hapo uchi, ili mradi wako isikamilike, ikuwe na mikosi. Wakati unasimama na mambo yako mazuri ya kubadilisha maisha yako, kuna wengine ambao wanapambana kuyapinga. Kuna wengi kabisa wanapambana kuyapinga, lakini ukitumia neno lake Mwenyezi Mungu kama silaha, hii silaha itatenda makuu katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Itatenda makuu.
Je, Biblia yako iko wapi? Je, unapata muda wa kusoma na kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu? Hakuna kuchoka, ni kusali, kusoma neno lake Mwenyezi Mungu na kuliishi. Tumeambiwa ndio silaha ya kupambana na ulimwengu wa giza. Kuna sehemu zingine watu ukienda na Biblia wanakukataza, wanajua ni silaha. Na silaha yako kama Mkristo, chunga mtu asiondoe katika mikononi mwako. Chunga mtu yeyote asiondoe silaha yako katika mikono. Utakuwa kama huna silaha na vita viko, utapigana na nini? Mtu asikukataze kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Hata unaposafiri, unapohakikisha sijui kwa pochi yako kuna sijui pesa, kuna handkerchief, kuna sijui nini za wamama, kuna nini hapo, vitu mnajua vitu ambazo mnabebanga. Hakikisha umebeba na silaha neno la Mungu ambalo unaenda kusoma, unaenda kutafakari na unaenda kuliishi. Tuishi neno lake Mwenyezi Mungu, tutafakari neno lake Mwenyezi Mungu, tuombe sana, tusali zaidi na Mungu anaenda kutuongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba sisi kama wana Padre Pio tutafute ukaribu wa sana, ukaribu wa ukaribu kabisa na neno lake Mwenyezi Mungu. Liongoze maisha yetu, liwe constitution yetu, iwe sheria yetu, liongoze maisha yetu. Mjue ni silaha na mjue kwamba tunapambana na vitu vingi. Jamani, tunapambana na vitu vingi. Tunapokuwa kwenye huduma za uponyaji ndio utajua tunapambana na mambo mengi. Hata wewe hapo kwako unapambana na mambo mengi. Ni mambo ambayo utaweza tu kama umeshikilia hii silaha ambayo ni neno lake Mwenyezi Mungu. Tumia hii silaha vizuri. Ukiitumia vizuri utafurahia matokeo yake. Usipoitumia vizuri, uache shetani akunyang'anye neno lake Mwenyezi Mungu mikononi mwako, atakumaliza. Sisi ni watu wa mwanga. Naomba Mungu akutane na kila mmoja wetu kupitia na hili neno lake Mwenyezi Mungu. Mungu aondoe giza katika familia zetu. Mungu aondoe vitu za kishetani katika familia zetu. Mungu aondoe magonjwa katika familia zetu. Chochote ambacho unapambana nacho kama mwana Padre Pio, unapambana nacho kwamba kinakukosesha amani, kinafanya maisha isisonge mbele katika familia yako, nafanya usipate amani, ukae umekwama, ukae uko tu. Tunaomba Mungu ili neno la Mungu likafungue njia, likatuwekee ushindi na likatuwekee mazuri katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Uko na silaha ambayo ni neno lake Mwenyezi Mungu, tumia.
Tuombe Mungu atuimarishe na atuongezee maarifa mengi. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha mazuri yake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yetu. Nashusha fire kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Ninaposhusha fire, nina arrest giza lote. Mahali popote kuna giza, mahali popote kuna vitu za kishetani, mahali popote kuna vitu ambazo zinatutesa, tukitumia upanga wa neno lake Mwenyezi Mungu, nasambaratisha mipango zote za kishetani, nasambaratisha ratiba zao zote, aina yote ya giza ambao wanataka kusukuma katika maisha yetu, tunazicancel zote in the mighty name of Jesus. Tunatumia neno lake Mwenyezi Mungu kuachilia uponyaji kwa wagonjwa, kuachilia deliverance kwa wale ambao wamepagawa, kutamka maneno ya kufunguliwa kwa wale ambao wako chini ya vifungo vingi, kuachilia ushindi kwa wengi ambao wako kwenye mapambano. Mungu, watoto wako wana Padre Pio, tuko kwenye vita vingi na Ibilisi anatushambulia kwa njia moja nyingine. Tunaomba mwenyewe ukatuimarisha na kutujalia ushindi. Tuimarishe na tupe ushindi. Tuimarishe na ututetee. Neno la Mungu likafuta na kuondoa magonjwa, mikosi, giza, mapepo, majini, vitu za kishetani, nguvu za baharini, vitu za kuja kutuletea kukataliwa na mikosi katika maisha yetu zianze kuondoa zote in the mighty name of Jesus. Neno la Mungu likaondoa kila kitu katika jina takatifu la Kristo. Vile tunamtumainia Mungu, vile tunasali tukimtumainia Mungu, njia zifunguke, miujiza ikatendeke, wagonjwa wapone, watu wafunguliwe. Neno la Mungu ambalo ni upanga likatuongoze kila mmoja wetu, wana Padre Pio. Watu wasituchezee. Atakaye jaribu kucheza na maisha yetu, kuja kupigana na sisi, mwenyewe akakutana na upanga huu ambao ni neno lake Mwenyezi Mungu, bali ni Kristo mwenyewe. Kristo tutetee na tutetee kabisa. Tupe hizo nguvu za kusali na za kutumainia na kutegemea neno lake Mwenyezi Mungu kila mara. Mungu usituache, tunaomba ututetee na kutupigania katika maisha. Kristo, achilia baraka kwa watoto wako, achilia blessings kwa watoto wako. Mungu, simama na sisi. Watoto wako wameumia kwa muda mrefu, simama na sisi. Kule ambako tulikuwa tumeacha neno la Mungu, tunapigana kimwili. Mungu tusamehe, na sasa umetufungua macho kwamba tutumie neno lake Mwenyezi Mungu kwenye vita, iwe ni mojawapo ya silaha ambazo tuko nazo. Naomba hii silaha ambayo ni neno lake Mwenyezi Mungu ikatuongoze na likatuongoze kabisa. Ushindi uingie, baraka ziingie, uponyaji uingie, miujiza ingie. Ile breakthrough ambayo tunaomba kutoka kwa mikono za Mungu kwa imani tuweze kupata kweli. Mambo makubwa na vita vingi ambavyo tunapitia, tunaomba kupitia ile neno lake Mwenyezi Mungu, Mungu na akatupiganie. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu.
Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Katuombee neema, katuombee mazuri na katuombee ushindi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Wewe uliyebeba neno na ukaandamana na neno mpaka mwisho wa safari, naomba kweli ukatuombee kwa mwanao Yesu Kristo, ili tuishi maisha ya kuwa na karibu sana na Kristo na karibu sana na hii silaha ambayo ni neno, litusaidie kuishi vizuri na kushinda vita vya hapa ulimwenguni. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu aendelee kuwabariki. Nawapenda, tuendelee kuombeana. Tuko vizuri. Tutumie silaha ambayo ni neno lake Mwenyezi Mungu. Tutafakari neno lake Mwenyezi Mungu na tuliishi. Tutaona jinsi Mungu atakavyotupigania vita vyote. Tukae tukijua kwamba vita ambavyo tunapigana ni vita vya kiroho, sio vya kimwili, kiroho. Piga magoti, sali, soma neno lake Mwenyezi Mungu na liishi. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga, mbarikiwe.